Nakwambia that video you have posted pale online kwa mtandao, hiyo enda uipull down.
I saw this guy saying ati Mammito atapigwa na radi kwa sababu ya kuimitate nani anaitangwa Owuor. Kwani Owuor ni Mungu?
Guys are using road, eh? Mnatumia pikipiki and all that, eh? It is okay. Be careful on the road. Nunueni bundle.
Yeah, what's up everybody? Naitwa Crushal. Na mi ndo niko. Yes, mi ndo niko. Na siendi mahali mazee, na hebu nipeni nduru hapo hivyo, mbwe mbwe makofi. Yes, thank you very much. Thank you very much. Thank you, very important. So guys, mi nishawaambia mi niko fiti. I hope pia nyinyi mko poa mazee. Vaeni sweta kwanza kama umefika 30 years and above, jaribu kuzingatia joto. Your body sasa, hiyo joto ya mwili haitoshi guys. Before tuanze kuongea story na Sayuni hapa hivi na other things I don't want to get into. So guys, Mammito Eunice, guys. Mammito Eunice has been trending. Yes, as she should. Now before niingilie story na trending, I want to tell you that Mammito is my favorite female comedian. Guys, anything that lady touches turns to rib cracking, sijui nini, mimi naokotangwa chini. Ushaicheka mpaka sasa sauti haitoki, sasa ni that hissing sound. Unasikia like, bro, Mammito is a genius. Na hata ukiangalia Mammito alikuwaga one of the comedians kwa Churchill Live, guys, kwa Churchill Show. Up to now mali tumefika in 2026, hebu niambie ni comedians wangapi unajua wenye walikuanga Churchill wenye bado wako relevant and they are hot na bado wana compete na ama new generation majenzi wenye wamekam na bado wako on top guys. Mwenye amebaki ni nani? YY, Eric Omondi, Butita. Unaona hata vidole hata hazifiki, hata haziishi, hazifiki tano. Hao ndo tu. That's how big and that's how creative Mammito is. So Mammito has been trending like since atoke Churchill. Mammito has been trending both for the right reason and the wrong reasons. Na mimi leo wacha ni dwell kwa the wrong reasons, because hata currently ana trend because of the wrong reasons. But bado nitamtetea, so I will tell you why namtetea na ni huko mbele guys. So kaeni hapo hivyo, msijaribu kwenda mahali. So the first time niliona Mammito akitrend sana na ilileta ngori na ikaleta ngori ni ile time yenye Joey ali koti ilisema like imem charge of murder of that Monica Kimani lady. Jackie Maribe alikuanga hapo, but koti iliweza kumuondoa kwa hiyo lawama. Joey akawekelewa lawama na as you speak Joey ako jela mpaka sahi. So the same day yenye hiyo ruling ilifanywa, Mammito alitoka. Like the genius she is, akakuja akafanya skit fulani ni kama anapea Joey advice, wewe ni aje ukienda jela wewe, wewe sio umeamuka sasa. Wewe sasa utatukon vizuri sana. Wewe con watu sasa na zile matext. If you know you know. Mnakanga chini mnakuta text fulani, sasa hii mwezi msilipe school fees kwa hii namba, mtalipa kwa hii ingine. Most of them zinakuanga zimetoka kwa watu wa jela. So Mammito alikuja akatoa joke kama hiyo. So history ya Monica Kimani death ilikuwaga like na nini, ilikuwanga na divided, watu walikuwanga divided on, watu wengine walikuwanga side ya Joey, most men actually walikuwanga side ya Joey, and then think most ladies walikuwanga side ya Jackie. Walikuwanga wana feel ni kama Joey alikuwa dragged into this thing, alafu akakuwa framed or something, I don't know. Story yote iko kwa mtandao. So vile Mammito alikama akatoa hii skit, Kenyans wali feel like, yo man, you guy una celebrate kifungo cha manze comrade wetu man, na huyu guys, Ati yuko sure kama ni yeye amefanya hii story yote. Unajua, kulingana na zile investigation, zile videos tulikuwa tunacheki, hakuna kitu ina point directly kwa hii kitu, unaona? But sasa yeye akaenda akailipua pale hivyo, Wakenya wakamkujia, we kwenda, we ni nini, we ni nini? Akaambiwa pull down your video. Mammito na yeye ni nani? Alirudi akaretaliate akasema, you know what? Yani guys, this is the first time nimeona Wakenya wameungana. Wameungana. Wanaungana wanakuja kutukana mtu kama mimi. Sasa hebu niambie Wakenya sasa wakaweza ungana time ya kura. Si hii kitu inaweza enda fiti sana. Unaona? So that's one of the instances yenye Mammito alitrend na akahit headlines. The other day alitrend juu ya Babu Owino alitokea online akasema, you know what, atakuwa akioffer free mathematics lessons kwa students online. Mammito akakuja akacriticize hii kitu, akauliza Babu, oya, wewe ni mwalimu ama wewe ni MP? Wewe chagua moja, unaona? Hii kitu ikarudi tena ikaleta backlash zile za yo, Mammito, rada yako inakuanga gani? Mbona unapendanga tu kuingilia story tu hata hazikuhusu, unaona? Babu Owino kama ameoffer kufunza wasee online, hata kama yeye ni mwalimu ama yeye si mwalimu, anasaidia ama asaidii? Unaona? Sasa sijui kama on the other side Mammito alijibu akasema yes ama no. I don't know. It was just a rhetorical question ama a question just thrown out there. So aka trend for some time. Sasa now hii sasa yenye naenda kusema next now, this now is the one for the books, guys. Mammito sasa alitokea juzi akiimitate Prophet Owuor venye anafanyanga. Kwanza mwenye alimpiga hizo mandevu na makeup na nini, manze alifanya justice. Because manze ukaweza wekewa hizo picha mbili side to side ya Owuor na ya Mammito, huwezi jua nani ndo nani. So amepiga tu ile mbwembwe yenye nani anapiganga, ile mbwembwe ya Owuor anapiganga, hata yeye ameweka kwa skit yake na akaongeza chumvi kiasi. And let me tell you guys, internet sahi inawaka moto. Internet sahi inawaka moto. Iteni wazima moto. Hii moto hata wazima moto wezani nayo. Wanapigiwa wanasema we, ayo hapana. Hiyo ni moto hatuwezani nayo guys. So followers wa Pastor Owuor wachache yake wametokea wakasema, you know what, you cannot disrespect our prophet like that. This is the mightiest prophet. Do you know who Pastor Owuor is? Pastor Owuor alisaidia Mungu kuumba dunia. Sijui kama mmesahau guys. Alisaidia Mungu kuumba dunia na Pastor Owuor ndiye alileta corona. Alisema hivyo guys. Na Pastor Owuor ndiye amesema yeye he's the only prophet. Hao wengine hakuna kitu iko hapo guys. Huyu ni Pastor Owuor wenye sasa Mammito ana imitate. Na wakamuuliza Mammito, sisi tunakupea 24 hours upull your video down ama accounts zako zote utaamka ukute ni hewa, hakuna kitu, zimeenda. Wengine wanatokea wanasema yo, utapigwa radi mtu wetu. Buda, wacha hivyo kumuhusu hivyo, utapigwa radi sasa ukuwe ni the blue. Mammito yeye amechill tu. Yako zile za you know what, mimi ni msanii na mimi ni kioo cha jamii. Hakuna kitu mbaya nimedu. Pastor Owuor walikuwa na chat na Mungu kwa WhatsApp group. Do you know the kind of power you have to have ndio chat na Mungu kwa WhatsApp group? Na anakuja anaambia, oya Mungu hata ndo hii alikuwa ananiambia hivi na hivi na hivi. Ameniambia wewe Njoro uache ukulala na mabibi wenyewe. Akarudi akaniambia, you know what? Babu Owino, wewe simama president. And so on and so forth. Wako kwa WhatsApp group na Mungu guys. Alafu Mammito ati unakuja hapa unamwenjoy. But anyway, mimi sioni kitu yoyote mbaya Mammito amefanya. Msanii ni kioo cha jamii, na kama art, if art haiongelelewi then that's not art. Mimi sijaona mahali popote Mammito ametukana Pastor Owuor.
Ameimitate to everything, amekuwa huyo pastor, hizo mbwembwe zote za huyo pastor, na akaongeza comic effect hapo. Now how is this disrespect? Hakuna. I mean, this has been the norm for so many years since comedy was invented, I don't know, in 1948. You see something in the society that's nini nini, unairecreate in your comedy, in your skit. President wangapi wamekuwa wakiimitatiwa hapa? Moi alikuwa anaimitatiwa, Kibaki alikuwa anakuwa imitated, Uhuru amekuwa imitated, Ruto anakuwa imitated. As in, and they're not complaining. Now, sasa, what makes you special that sasa wewe, you can't be imitated? I mean, you're doing stuff that people wanaona ni controversial, and then wewe utaki uimitatiwe. Eh? Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo bana. Let art do its job bana. Msanii ni kioo cha jamii. Unaona, bila wasanii mazee nchi hata ingekuwa ishauzwa. Eh? Bila msanii nchi ingekuwa imeuzwa. Because usanii inafunza watu more than I don't know what. Eh? Inakuelimisha kuhusu nchi yako, kuhusu nini inaendelea through a comic effect. Ndio ujue rada ni gani. Unaonanga za Njugush venye zinakuaga. Msee anaongelea government na corruption, but if you're not keen enough hautajua, utadhani tu anafanya tu ujinga. But anakuonyesha hoya, doza sha zimeenda, but venye ameiweka hata mwenye anaingiliwa hawezi jua hata ni yeye. And that's the work of art. Sasa wewe kama pastor, msee unafaa ukue mazee, hata wewe ndio una encourage, bana, una encourage art iendelee, aja kutukana. Amefanya exactly venye unafanyanga. Are you guys going by bus? Ameimitate hapo. Unafanyanga watu wanatembea kwa nguo, unaekelewa nguo unatembelea juu. Amefanya the same thing. Now what is wrong there that your followers wanakuja online ati wana threaten my favorite comedian? Hiyo ni kitu siwezi kubali bana. Mammito mazee. Na Mammito amesurvive hizi vitu zote. Mammito amesurvive kukuwa cancelled. Ndio huyu bado tu anatubamba tu. Mammito kuna time alikuwa na ball, hiyo ball ilikuwa comedy the whole mpaka mtoi akazaliwa. Ball ni comedy throughout. Hataki kujua. Alafu sasa wewe hatunakuja hapa ati unataka kutishia Mammito bana. Acha na huyo mdemu afanye kazi yake man. Yes, Mammito manze, keep doing what you're doing manze. Mimi naitwa Crushal. Na mimi ndo niko manze. See you on the next one. Adios.